Dondoo za Urusi dhidi ya Ukraine, sehemu ya 11. Baada ya malumbano ya sintofahamu na propaganda za mauaji ya raia katika mji wa Bucha kutawala vyombo vya habari duniani, haswa katika media za Magharibi na Marekani, hatimaye yametimia. Ni mara baada ya Umoja wa Mataifa UN kupitia baraza lao la haki za binadamu kuwasimamisha nchi ya Russia kuwa mwanachama. Kikao cha dharura kimefanyika huku takriban nchi 175 zikipiga kura kwa ajili ya kufanya maamuzi hayo ya kumsimamisha Russia kuwa mwanachama wa Baraza la Haki za Binadamu duniani. Nchi 58 zikiongozwa na Brazil, India na Mexico zimesimama neutral na kutopiga kura kabisa, huku mataifa takriban 24 yamekataa kuunga mkono muswada huo wa UN yakiongozwa na China, Belarus, Algeria, Ethiopia, Congo, Mali, Gabon, Zimbabwe na Burundi. Kwa Afrika, mataifa mengi yamesimama kati na kugoma kupiga kura ya ndio au hapana. Kwa Afrika Mashariki, mataifa ya Tanzania, Uganda, Kenya na Afrika Kusini yamesimamisha shilingi kati. Mataifa takriban 93 yamepiga kura ya ndio ya kupitisha muswada wa kuisimamisha Russia. Kwa Afrika, mataifa ya Ivory Coast, Komoro, Libya na Mauritius yamepiga kura ya ndio. Mkutano huu ulishawishiwa na mataifa makubwa ya Canada, Ufaransa, Ujerumani, Italy, Japan, Marekani na Uingereza kufanyika upesi. Na kama unavyojua, UN hawana kauli mbele ya mataifa hayo tajwa. Sasa tuangalie kuelekea mageuzi ya kuikataa pesa ya dola katika kufanya malipo mbalimbali ya kibiashara duniani. China imekamilisha biashara kubwa ya kununua makaa ya mawe pamoja na mafuta kutoka nchi ya Russia katika kipindi hichi ambacho Russia inaandamwa na vikwazo. Habari kubwa sio China kununua bidhaa kutoka Russia, maana kwa muda mrefu wamekuwa wakishirikiana katika sekta biashara na mambo mengine. Habari kuu ni kuanza kutumika kwa mfumo wa malipo wa kutumia pesa ya China, yuan, na kuikacha pesa ya dola. Mfumo wa yuan ruble ndio umetumika kufanya malipo katika ununuzi wa bidhaa hizo. Yaani Russia imepokea pesa ya China yuan badala ya dola kama ilivyozoeleka mwanzo. Matarajio ya kukamilika kwa biashara hii yanategemea kutokea mwisho wa mwezi huu. Tayari meli kubwa yenye mzigo wa makaa ya mawe na mafuta ipo njiani na inategemewa kutia nanga nchini China mwisho wa mwezi. Hili linakuwa ni dili la kwanza kwa China kulifanya kwa kutumia mfumo wa yuan ruble bila kuhusisha kabisa mfumo wa dola. Ikumbukwe kuna maongezi bado yanaendelea ya kukamilisha mifumo mbalimbali ya malipo baina ya nchi kadhaa. Mfumo wa malipo wa ruble na rupee bado upo katika mazungumzo kati ya Russia na India kwenye kufanya manunuzi ya bidhaa zao. Vile vile kwa upande wa dili la China na Saudi Arabia, mfumo mpya kutumia pesa zao kufanya malipo upo kwenye hitimisho. Balozi wa Marekani Linda Thomas Greenfield alijitokeza hadharani na kulipongeza Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa kwa kuweza kufanikisha mchakato wa kuisimamisha nchi ya Russia kuwa mwanachama. Marekani ndo nchi ambayo iliandaa mpango huu na kupeleka hoja ya kusimamishwa kwa nchi ya Russia katika baraza hili la haki za binadamu. Kupitia kwa balozi wao Linda, Marekani iliandaa kampeni ya kushawishi nchi zingine zikubali azimio hili la kumsimamisha Russia. Ngoja tufahamu kwanza maana halisi na kazi ya baraza hili la haki za binadamu linaloongozwa na Umoja wa Mataifa. Wazungu wanaliita United Nations Human Rights Council, lakini kwa Kiswahili linajulikana kama Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa. UNHRC ni baraza kuu la Umoja wa Mataifa ambalo linasimamia maendeleo la kulinda haki za binadamu katika pande zote za dunia. Mara zote huwa linafanya uchunguzi kuhusu madai mbalimbali ya ukiukwaji wa haki za binadamu katika mataifa husika na kuchukua hatua za kulinda utu na maisha ya binadamu. Kampeni za Marekani kupitia video za mauaji yaliyotokea katika mji wa Bucha nchini Ukraine zilitumika kushinikiza kufanyika kwa mkutano huo na mwishowe yakatokea yaliyotokea kwa Russia. Baraza lilihitaji kura 2 ya 3 za wanachama wote ili jambo hili kukamilika. Hii sio mara ya kwanza kwa Marekani kushawishi baraza hili kusimamisha wanachama wa nchi fulani. Mwaka 2011 serikali ya Muammar Gaddafi ya Libya ilisimamishwa wanachama na UN kwa ushawishi mkubwa wa nchi ya Marekani. Russia bado anaruhusiwa kuhudhuria vikao muhimu vya baraza hili la UN, lakini haruhusiwi kuzungumza wala kupiga kura katika masuala muhimu. Madhara makubwa ni kuharibiwa kwa taswira ya nchi kimataifa, na hii inatoa maana kwamba Marekani na Umoja wa Ulaya wanaendelea kupigana vita kwa hali na mali. Ndege za kivita za majeshi ya Russia zimeonekana zikipiga doria, military patrol, katika upande wa mashariki mwa nchi ya Ukraine. Ndege hizi aina Russia Dash 25S zilitengenezwa kama mbadala wa kuzifunika ndege za kivita za Marekani ambazo zinaitwa American A10 Warthog. Hiyo ngoma inakwepa makombora kama haina akili nzuri. Ina special sensor ambayo ina uwezo mkubwa sana wa kunusa makombora na kuyakwepa ikiwa mbali. Kukua kwa uchumi wa taifa lolote lile mara nyingi kunategemea na ubora, uimara pamoja na nguvu ya thamani ya pesa yao. Thamani ya pesa ya nchi moja kulinganisha na nyingine ndo kinazaliwa kitu kinaitwa exchange rate. Mifumo ya kidunia ndo ambayo imefanya baadhi ya pesa iwe na nguvu pamoja na thamani kubwa mno kulinganisha na pesa zingine. Thamani ya pesa nyingi huwa zinapanda na kushuka kutegemeana na uhitaji pamoja na upatikanaji wake sokoni. Zipo shilingi ambazo thamani yake iko fixed miaka yote, yani ile wake jua ama inyeshe mvua, lakini thamani husika huwa iko juu tu. Lakini pesa za mataifa mengi huwa zinashuka kulingana na mahitaji ya soko kwa wakati husika. Kutokana na sababu hii, mataifa mengi yaliamua kuchagua shilingi ya kutumia katika biashara zao kimataifa ili kulinda thamani ya biashara zao. Kitaalam tunaita pegging, P-E-G-G-I-N-G. Tunaenda taratibu ili kila mmoja wetu aweze kuelewa somo la leo. Nchi yoyote inapoamua kushiriki katika biashara ya kimataifa, lazima ijiridhishe kwamba pesa yake itakuwa imara muda wote. Sasa kama pesa ya nchi yako thamani yake ni ndogo, hapa ndipo mataifa mengi yanaamua kuchagua pesa ya taifa lingine lenye thamani na ushawishi wa kibiashara kama mbadala wa matumizi katika masuala yote ya kibiashara za kimataifa. Maamuzi haya huwa yanafanyika kwa lengo la kulinda ushindani wa soko katika uuzwaji wa bidhaa husika. Mfano, hapa nchini kwetu hoteli nyingi za kitalii zinalipwa kwa dola na si pesa yetu ya Tanzania. Ni kwa sababu thamani ya pesa yetu ni ndogo, hivyo udhaifu wake huleta unafuu katika soko, ndio maana wanunuzi hufanya matumizi mengi kwa bei ya mkaa tu. Kudorora kwa uthamani wa pesa za mataifa mbalimbali ndiko kunafanya pesa yao kukosa nguvu katika biashara za kimataifa. Ndio maana nchi nyingi zinaingia kufanya maamuzi ya kuchagua pesa moja yenye ushawishi na thamani katika biashara. Wacha nikurudishe nyuma kidogo. Hapo zamani za kale, baada ya kuisha kwa vita vya pili vya dunia, taifa la Marekani lilianza harakati zake za kuithaminisha akiba ya dhahabu kupitia pesa yao ya dola. Makubaliano yalifanyika kupitia mkutano wa Bretton Woods. Pesa za mataifa mengi duniani zilichukua akiba ya dhahabu ambazo ziliwekwa kwa thamani ya dola. Nakumbuka ilipofika mwaka 1970, Rais wa Marekani wa kipindi kile Richard Nixon akauvunja mfumo ule, hivyo mataifa mbalimbali yakaanza kutumia pesa zao katika kufanya biashara. Hapa sasa soko lilikuwa linaamua kuipandisha thamani pesa kulingana na uhitaji wa bidhaa husika. Hapa sasa ndipo uhusiano wa Marekani na nchi za Kiarabu ulipoanza rasmi, kwani uhitaji wa mafuta ulikuwa na nguvu kubwa sokoni. Hivyo kama Mwarabu angeshtuka tangu kipindi kile, basi pesa yao ingekuwa imara na maarufu zaidi kupita shilingi ya dola. Mikataba ya kutumia shilingi ya dola katika manunuzi ya mafuta yote ya kipindi kile ilikuja kubadili upepo wa thamani ya shilingi ya dola. Marekani alipiga pesa ndefu sana katika biashara ile ambayo ilizidi kumuimarisha kiuchumi. Hivyo alizidi kushawishi nchi zingine watumie pesa yao katika kufanya biashara pia. Kwa mataifa madogo hii ina faida kubwa sana katika ukuaji wa uchumi, kwani inasaidia kuwepo kwa bei ambazo ziko imara kama zitawekwa kwa dola. Lakini kinyume chake ni kwa mataifa makubwa, inawalazimu kununua dola nyingi ili kukamilisha biashara zao, jambo ambalo linawapa faida Marekani kuliko nchi husika.
Ndio maana unaona kwa sasa nchi za China, Russia, Saudi Arabia, India na Venezuela wameshtuka na kuanza kutumia pesa zao katika kufanya biashara zote muhimu, kwa maana wanataka kuzipandisha thamani pesa zao ili kuepukana na shilingi ya dola. Mpaka sasa shirika la fedha duniani IMF limethibitisha pesa za mataifa manne kama shilingi za akiba katika ufanyikaji wa biashara za kimataifa: pesa ya Japan, Japanese yen, pesa ya China, Chinese yuan, na pesa za Uingereza, euro na pound. Shilingi za mataifa haya manne zinaungana na Marekani kuwa shilingi za akiba kwa mujibu wa IMF. Itaendelea sehemu ya 12. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Shukrani kwa Baba Kivita na historia ya dunia. Asante.